Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Sema la ilaha illallah. Hebu wewe nataka leo niambie ukweli wako. Sawa? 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 Huyu mtoto mnataka kumtoa mwezi wa 7. Ndio sio? Toa sauti, ndio sio? Toa sauti. Ndio sio? Mwezi wa 7 tarehe 5. Eh?
Ndio.
Ndio mnakwenda kula nyama. Eh?
Ndio.
Huo mdomoni kuna kitu kipo. Atoa kitu cha mdomoni. Muingize vidole mdomoni.
Kuna kitu hapa.
Huyu mtoto mmemweka kitu, kivute. Mvute. Haya, mvute. Au achana. Mguse, mguse mdomoni, mguse. Mguse mdomoni. Avuta. Vuta uchawi. Angalia hiyo, angalia. Vuta. Vuta hicho. Sema toa. Sema toa. Mtoto anavuta uchawi. Huyu mtoto amelishwa nyoka. Amelishwa nyoka. Mtoto huyu amelishwa nyoka. Nyoka wa vichwa viwili. Ndio maana anyonyi. Vuta. Vuta haraka. Sema toa. Na lillahi. We aliyokuambia utoe kafara ya mtoto ni nani? Kwenye chama umeambiwa? Ha?
Bibi yake Ayali.
Bibi yake Wayali. Anakaa wapi?
Anakaa.
Onda. Kwa Mkumba huko. Da. Onda.
Ndio.
Onda nakuja. Onda nitakuja. Sema la ilaha illallah. Bibi yake Wayali anakaa Onda.
Ndio.
Anataka nyama.
Anataka nyama ndio.
Yeye ashakula maiti ngapi za watoto?
Nyingi tu. Nyingi tu.
Mia ngapi?
Nyingi tu.
Mia ngapi na mia? Mia ngapi?
Zinafika hata 100.
Huyo mtoto anakusudia kumla tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 5. Tarehe 5. Mtoto ataachilia nayo machache. Nipe mtoto huyu nimwombee dua. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi samawati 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 samawati. Ya Allah, nakuomba kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako na utukufu wako, Ya Rabbi, nakuomba mtoto huyu asitolewe msukule, asiliwe. Ya Allah, huyu bibi yuko Onda anayekula maiti za watoto, na nyumbani kwake ana misukule ambayo anairisha unga, misukule zaidi ya 3000 pale Onda karibu na msikiti mkubwa, ndio bibi huyu anapatikana. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nyumba yake leo ikawake moto, na huyo bibi asifike Jumapili awe amezikwa. Sema amin. Baba, mpeleke mtoto wako huyo, tutakuja kukutana. Mlete mwingine. Mama yake yuko wapi? Mama wa mtoto huyu yuko wapi? Wewe mama njoo. Huyo bibi yake wa hiari anaitwa bibi nani? Ha? Huyu mtoto sana bibi yake wa hiari. Ha? Bibi yake wa hiari. Mpatie maiki jamani. Anaitwa bibi nani?
Tikumbota.
Wakati una mimba wale kuna kwa vizawadi. Ulipojifungua alikuja kumbeba huyu mtoto. Akaondoka naye nyumbani akamwambia namrudisha.
Alimshika pale pale nyumbani akamwacha.
Da.
Na sio yeye tu,
Nilikusikia ukisema uchawi unaua, uchawi unauma, uchawi unaharibu maisha ya watu. Sema la ilaha illallah. Shikamkumba maneno yako unasema bora vibaka na wezi kuliko wachawi. Mama nenda, utakuja. Huyu mtoto anataka kutolewa, na huyu mtoto kila siku anapelekwa kufukua makaburi. Huyu mtoto achia maisha yake, mwachie mtoto. Katoto kadogo kachawi. Inna lillahi, achia, mwachie, amsimamishe. Haya, just go, go, go. Yep.
What do you say you?
Yep.
What do you say you?
Yep.
I am a teacher. Teacher. Very good, thank you very much. I want education to do what most of the I said to do but no. Very good.
Go, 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 go.
And the girl, the boy, you are ended and finish. You are just a brain anyway. Very good, the girl, you are destroyed. Hey, the God you are as do.
Haya, unaitwa nani? Mpe mic. Unaitwa nani? Mike. Nani? Mariam nani? Darasani unadondokaga shuleni?
Nasikia kichwa kinaniuma na macho yananivuta.
Haya, wewe utasoma kuanzia leo, utaachiliwa. Wewe chini uliomkamata mwachie binti akasome. Nafungua masomo yake. Amfungua kasome. Fungua kasome huyo. Hao wanafunzi sogeni huko nitawakamateni. Nafungua fahamu zako, nenda. Afungua fahamu zako. Kuanzia leo utasoma. Amfungua huyo fahamu zake. Afungua masomo. Fungua masomo. Afungua fahamu. Rabbana asna al-ma'arif ya rabbil alamin. Kafa ya aini shin sad. Kafa ya aini shin sad. Ar-Rahman arrama al-Quran. Amlati. Bismillah. Bismillah. Sema la ilaha illa Allah. Anaomba kila mmoja akamate mafuta yake. Kila mmoja akamate mafuta. Jamani, kamata mafuta, tuko nje ya muda. Fungua mafuta yako yawe wazi. Njoo basi. Njoo. Alafu ya?
Niwaachie viumbe hao nilioambiwa.
Amekutuma nani?
Nimetumwa na huyo kaisi.
Anakaa wapi?
Anakaa Ngoma japata jashika.
Twangoma kwa nani?
Kanituma mimi.
Anakaa Twangoma sehemu gani? Njia panda ya jeshi. Ndio wachawi mlipo huko. Achia. Achia. Wewe wa kichawi. Mlete huyo. Wewe ataolewa olewe?
Aolewe, aolewe yeye nani? Aolewe afanikiwe katika maisha yake. Hawezi kuolewa mpaka kunaeleweka, haolewi. Ataishi hivi hivi msela. Aolewe kama nani? Kama nani nauliza aolewe? Hawezi kuolewa.
Utamwambia mzee Pengo amoe.
Hataki aolewe, nimekwambia. Nataka aishi muhuni, adange. Mimi nataka mimi adange, sitaki aolewe. Kwa sababu nyota yake kali sana. Pale angempata mtu akakaa naye, nadhani angeingiza pesa kama zote. Hawezi kuolewa hata kidogo. Akiolewa atakuwa na maisha mazuri sana, kwa sababu mtoto mdogo akajenga chumba kimoja. Je, akija kuolewa sasa atakuwa na maisha mazuri zaidi ya hapo? Mtoto kama huyu ajenge chumba, si watu wazima tumekaa kule hatuna hata chumba kimoja. Watu wazima wenye akili zao hawajajenga. Yeye ajenge kama nani? Yaani aolewe, biashara zake hazitoki. Atapambana mpaka basi maisha yake haendi sawa.
Unataka afanye nini?
Nataka adange, sitaki aolewe.
Adange.
Mimi nataka adange, sitaki aolewe hata kidogo. Wanaume wakija kutaka kumuoa wanaondoka. Aliolewa akaachika mwezi mmoja tu na akae.
Sasa akishadanga utapata faida gani?
Nitapata faida. Faida sana nitapata. Lakini sitaki aolewe.
Ovyo.
Ovyo. Hawezi kuolewa.
Da, haolewi hata kidogo kwa sababu anaiga. Akija kuolewa itakuwaje? Itakuwaje nasema?
Sasa tunamuozesha mzee Pengo.
Umwozeshe Shepengo, hatutaki Shepengo wala nani.
Shemkumba.
Si unaambia hatutaki mwanamume aina yoyote kwa sababu yangu mimi hawezi kumtaka.
Inna lillahi.
Una lingine? Una lingine ya kusema?
Mimi nataka aolewe.
Hawezi kuolewa. Mimi nipo, hawezi kuolewa. Labda nimuoe mimi.
Na?
Hawezi kuolewa hata kidogo.
Anaolewa na mzee Pengo.
Aolewi, aolewi. Kama sio nimemwachia mimi. Alijisahau akakaa eti nimeolewa, aolewe, hawezi. Tena hawezi hata kidogo. Ataishi hivyo hivyo kukaa na usalama. Sasa anataka ndoa, ndoa haipati. Kudanga hataki. Tena anamuogopa sana Mungu. Ila mimi ndo nataka nimfanye asimuogope Mungu wala nani, awe maisha yake ya kudangadanga.
Na
Yeye si yatima, hana baba wala mama, anaishi na bibi yake, maisha yake ndio yatakuwa magumu zaidi. Hapo sasa anafanya biashara, maisha yake anayaweza.
kwa sasa chumba cha kujenga kibanda kimoja ndio mnaona.
Tena tunaumia sisi, tunapanga tuwaze wazima, aliyenituma kapanga, alafu yeye mtoto mdogo kafanya biashara.
Anaitwa nani huyo? Anaitwa nani?
Huyo anaitwa Rukia, jirani yake uso kwa macho, tena huko Videte, Mlambeni Videte ndo anapokaa.
Anakaa wapi? Wapi? Videte mzee Pengo. Shemkumba.
Videte.
Videte tutakwenda.
Wewe muje kufanya nini tena? Kuna wachawi wadogo, watoto wadogo wachawi wamekomaa sura kama kitu gani?
Mme wao nakuja. Mme wao.
Wewe uje mme wao ulikuja Mlambeni akukaa wakuja, wanajijua tena, wanaambia unaenda kwenye dua, unaenda kwa shehe, unaenda kwa shehe, kumbe wanajua alichomtwisha mme wao.
Mume wao mimi.
Hawezi kuwa mme wao.
We, mimi mume wao.
Njoo tunakukaribisha.
Inna lillahi.
Unalo lingine
Ninalo jingine.
lipi?
Ndoa leo leo.
Hawezi kuolewa, mimi nakwambia hawezi kuolewa.
Shemkumba kesho mbali. Leo leo.
Aolewi. Aolewi. Sasa hivi ndio nyota yake kali sana.
Ngoja tukuulize sasa.
Sisi tunataka tuitumie nyota yake.
Ngoja nikuulize.
Ni kwenye mambo tunataka tuitumie nyota yake. Nyota yake kali na mafanikio mazuri. Kwa hiyo sisi hatutaki awe na mafanikio mazuri.
Do.
Kajenga chumba atajenga chengine, sisi hatutaki.
Sasa wewe katika dunia unamuogopa nani?
Simogopi mtu.
Wewe hauna sehemu ya kwenda?
Sina.
Njoo basi kwangu.
Unaona natoka narudi, natoka narudi.
Inna lillahi. Jamani, kila mmoja akamate mafuta yake mkononi. Ambaye ana mafuta anyoshe mkono ataletewa. Kila mmoja abebe mafuta. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, huyu jini namwapiza. Namwapiza kwa jina lako Mumitu. Allah, umeumba mbingu na ardhi. Namfungulia apate ndoa kabla ya wiki moja. Namfungua apate ndoa kabla ya wiki moja.
Aolewi.
Ya Allah, karama ulizonipa naomba jini yaondoke, amwache apate ndoa.
Aolewi.
Amwachie.
Aolewi.
Mwachie. Anaolewa olewe?
Aolewi.
Nikamatie vizuri Sheikh. Hii mikono umeshamvisha pete. Umemvisha pete. Anaolewa olewi? Anaolewa olewi? Shemkumba je ukamate. Anaolewa olewi? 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 Kwa uwezo wa nani? Anaolewa olewi? Anaolewa olewi? Achie. Huyu wazazi wake wako wapi? Ambaye hajapata mafuta nyosha mkono, nyosha mkono. Ambaye hana mafuta nyosha mkono, upewe mafuta. Uletewe mafuta hapo.
Huyu kila siku anakula unga kilo 6 kwa sababu ni msukule ashakatwa na ulimi. We, unamwacha mwache? Aliyofanya msukule ni nani? Bibi yake. Bibi yake. Bibi yake. Mkamate. Bibi yake huyo. Mwache, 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 mwache. Mwache, mwache, mwache. Mwache, mwache. Mwache. Sema la ilaha illallah. Dada yangu njoo. Unaitwa nani wewe? Kwa ile kwenye dua. Unakaa wapi?
Midete.
Ushaolewa?
Hapana.
Ulipoolewa ulimaliza miezi mingapi?
Nimekaa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Pole sana, Mwenyezi Mungu atakujalia mume. Na mimi napendekeza mzee Pengo akuoe. Nenda. Baadaye utaona mzee Pengo umwachie namba ya simu. Sema amina. Sema amin. Peleka pale. Kila mmoja kamate mafuta yake. Fungua mafuta yawe wazi kabisa. Sema bismillah Rahmani Rahim. Ya Allah, Ya Sami, Ya Burhan, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Dhal Jalal, Wal Ikram, Ya Badi'u Samawat
Ya Allah, Ya Sami, Ya Burhan, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Jalal Wal Ikram, Ya Badi'u Samawat.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.